Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Yanga waamsha dude, wasema watashusha mastraika wawili ambao ni wafungaji bora Afrika. Simba waungana na ulimwengu kupinga vitendo vya ubaguzi wa rangi huko Marekani. Pia tunazo habari mbalimbali za kimataifa pamoja na tetesi za usajili kutoka huko barani Ulaya. Basi twende pamoja hadi mwisho. Tukianzia mitaa ya Jangwani ambako kunaonekana kuchanua na kunoga, ni kuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said akihojiwa na kituo cha Wasafi FM amesema hakuna mwaka zaidi ya mwaka huu klabu ya Yanga imepata mafanikio makubwa zaidi katika mauzo ya jezi kama iliyoyapata chini ya kampuni ya GSM. Pia akasema kwamba Simba walitamba miaka miwili mitatu kwa sababu sisi GSM hatukuwepo. Sasa tutasajili wachezaji kutoka ligi tano kubwa Afrika kuja kuwa mabingwa, na mchezaji yeyote ndani ya Tanzania ambaye tunaona yupo kwenye viwango vyetu tunavyovitaka ili kuitumikia Yanga hatuwezi kumkosa. Hatujawahi kushindwa. Pia amesema kuhusu usajili mpya kukamilika, mambo yapo vizuri kabisa, huku akisubiri muda tu kuweka wazi, na amesema pia watu wajiandae msimu ujao kuvaa kitu bora zaidi ya sasa. Na akimzungumzia Heritier Makambo amesema Heritier Makambo ni sehemu ya historia ya klabu ya Yanga na huko aliko ana mkataba wa miaka mitatu. Ameshatumikia mwaka mmoja. Sisi tunahitaji mshambuliaji ambaye anaongoza kwa magoli huko atokako. Mshambuliaji atakayeshuka hapa ni kutoka ligi tano bora Afrika. Ukweli ni vigumu kuvunja mkataba wa Makambo na Horoya ambao umebaki miaka miwili. Ungehitaji pesa ndefu. Hicho ndicho kikwazo cha Makambo kushindwa kurejeshwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na pia kuhusu bonasi za wachezaji alisema, yes, bonasi zipo pale pale. Sisi kama GSM kazi yetu ni kuhakikisha Yanga inafanya vizuri kwenye michuano yote, na tumepanga kuweka mezani bao refu kama motisha kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya vizuri kwenye mechi tatu za FA kuchukua kombe la FA. Tuende kushiriki michuano ya kimataifa tuwakilishe taifa. Naye beki tegemeo wa Polisi Tanzania Yasin Mustafa amethibitisha kuhitajika kwake kwa udi na uvumba na Dar es Salaam Young Africans. Hivyo hizo ni tetesi za usajili kutoka huko ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na sasa basi tukitoka mitaa ya Twiga na Jangwani tuelekee huko mitaa ya Msimbazi hadi viwanja vya Bunju Mo Arena ambako wachezaji wa kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club walipiga picha pamoja asubuhi wakiwa wamepiga goti moja, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono maandamano ya kupinga ubaguzi yanayoendelea huko Marekani kufuatia mauaji ya George Floyd yaliyotokea Minneapolis, Marekani. Haji Manara naye akasema, poleni wa Marekani, Simba Sports Club inasimama na ulimwengu kupinga ubaguzi. Sote ni binadamu tunaostahili haki inayolingana. Goti letu kama la klabu ya kwanza Afrika kufanya hivyo, kwenu liwe kichocheo cha amani ya taifa lenu na dunia kwa ujumla. Nao wachezaji wa kikosi cha klabu ya Polisi Tanzania walipiga picha wakiwa wamepiga goti moja, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono maandamano hayo ya kupinga ubaguzi yanayoendelea huko nchini Marekani kufuatia mauaji ya George Floyd yaliyotokea wiki iliyopita huko Minneapolis. Naye kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck ametaja tarehe ya kurudi rasmi kwa mchezaji kiungo Clatous Chama kutoka nchini Zambia. Kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club Sven Vandenbroeck ameweka wazi kuwa kiungo Clatous Chama atarejea nchini Juni 8 tayari kujiunga na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu na michuano ya FA. Chama yupo nchini Zambia. Chama yuko nchini kwao Zambia na mipaka imefungwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona uliotikisa dunia nzima. Sven amesema Chama anaendelea na programu binafsi aliyomwachia ili atakaporejea asiwe ameachwa nyuma na wenzake ambao walianza mazoezi wiki moja na nusu iliyopita. Chama atarejea nchini Juni 8, utaratibu wake unaendelea vizuri na kule alipo anaendelea na programu ya mazoezi binafsi ili akirejea asiwe ameachwa mbali na wenzake, alisema kocha huyo wa Simba Sports Club raia wa Ubelgiji. Kuhusu kiungo mwingine Sharafu Shiboub Eldin, Sven alisema atachelewa kurudi kutokana na mipaka ya nchi yao ya Sudani kuendelea kufungwa sababu ya corona. Shiboub yeye hatujui atarejea lini sababu mipaka ya nchi yao bado imefungwa na tunategemea atachelewa kurudi kujiunga na wenzake, alisema kocha huyo. Naye kocha wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amefurahia VPL kurejea. Anasema ni habari nzuri ligi kurejea, wachezaji waanze kucheza. Wachezaji wakiwa nyumbani hatuna uhakika kwamba wako vizuri.
Mchezaji akiwa nyumbani anafanya mazoezi binafsi bila kusimamiwa na mtu, lakini wakirudi kwenye vilabu vyao watakuwa chini ya mwalimu wao. Ni jambo la heri kwa maendeleo ya vijana wetu. Ligi ikianza kuchezwa ni furaha kwetu, tutakuwa na uwezo wa kufanya tathmini nani nani anaweza kuendelea kubaki kwenye timu ya taifa na nani tumuongeze. Timu ya taifa inaitwa kulingana na mechi maalum ambayo tarehe yake inakuwa imeshapangwa. Kwa hiyo ligi zikiwa zimesimama, kila kitu kinakuwa kimesimama. Basi sasa tuelekee kimataifa na tuanzie huko nchini Kongo kwa tajiri Moise Katumbi. Rais wa TP Mazembe Moise Katumbi yupo mbioni kununua hisa kwenye klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji. Taarifa zinaeleza kuwa anafanya hivyo ili kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati ya TP Mazembe na Anderlecht, ili kuwa na wachezaji wanaotoka TP Mazembe kwenda Anderlecht ya huko Ubelgiji. Mazembe ina mipango wa kutanua wigo wa mahusiano kati yao na watu wengine ambao wako nje ya mipaka ya Afrika. Na sasa basi tuelekee huko Ulaya ambapo kuwa imeripotiwa kwamba klabu ya Barcelona imekamilisha mazungumzo na mshambuliaji Lautaro Martinez na sasa kilichosalia ni kumalizana tu na Inter Milan. Mapema wiki iliyopita Inter waliweka wazi kiasi cha paundi milioni 99.7 ndicho kitakachowafanya waruhusu uhamisho huo kuweza kukamilika. Martinez raia wa Argentina amefunga magoli 25 msimu huu katika mashindano yote aliyocheza. Hebu tutazame sasa tetesi mbalimbali za usajili barani Ulaya kwa siku ya leo. Chelsea wamemweka mchezaji wa Leicester Ben Chilwell katika mpango wao wa uhamisho, lakini inaweza kuwagharimu mpaka kiasi cha pauni milioni 85 kumnasa mchezaji huyo. Naye kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amezungumza na wakala wa kiungo wakati wa Manchester United Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27 akisema kuwa bado angependelea kumsajili mchezaji huyo. Nao Manchester United wamebainisha kuwa winga Velezi Thiago Almada mwenye umri wa miaka 19 anawezekana akawa sehemu ya mpango wao wa uhamisho mbadala wa winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20. Nao Inter Milan watamsajili mshambuliaji wa Arsenal Alexandre Lacazette endapo mshambuliaji wao wa Argentina Lautaro Martinez atajiunga na Barcelona rasmi. Nayo Tottenham Hotspur ya huko nchini Uingereza imempa mchezaji wao nafasi ya ulinzi Danny Rose mwenye umri wa miaka 29 ruhusa ya kusalia kwa mkopo Newcastle kwa kipindi kilichobaki msimu huu. Nao Arsenal wako tayari kumpatia mchezaji wao wa nafasi ya ulinzi David Luiz mkataba wa mwaka mmoja, lakini watapunguza mshahara wake kwa wiki. Na kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amesema kuwa hatahudhuria mchezo wowote wa ligi kuu utakaporejea msimu huu kwa kuwa anahisi kuwa uwepo wake kwenye viwanja hauna umuhimu wowote. Nao Chelsea wanafikiria kubadili uamuzi wao kwa kumsaini mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner mwenye umri wa miaka 24 ikiwa Mjerumani huyo ataonyesha utayari wa kuhamia katika klabu yao. Basi kwa habari mbalimbali za michezo na makala mbalimbali usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.